Anazungumzia Planet Bongo. Your boy Loco Piwa niko hapa. February Omari yuko hapa pia, lakini big shout out sana kwa the party master DJ Sama TZ. Kila ambacho tunatakiwa kukifanya tunakifanya sisi.
Of course.
Na I hope so hatudaiwi. Haya ndo maisha yetu sisi. Tuko na Chino Wanaman hapa, tunapiga naye story kwa sababu nilikwambia kwa muda mrefu sana kwamba Chino anadondoka na of course he in the building right now. So how do you feel it, man, Chino?
Niko poa, tunajisikia vizuri.
Au sio?
All right, all right, all right.
Yeah, feeling good.
Umesikia hiyo link hiyo?
Yeah.
Na lugha imekaa.
Niko poa. Kwenye ambayo ametoka kuicheza DJ P hapa hii ngoma.
Ah, DJ P wata.
Kuna mstari unasema walianza kwa kutubania michongo.
Yeah.
Kuna mchongo gani ambao ulishai kubaniwa na mpaka kesho yani huwezi kuusahau, na alikuwa nani ambaye kakubania?
Michongo kila mtu anabaniwa. So mimi nilifanya kwa ajili ya watu wote tu, kwa sababu siku zote tunaambiwa kwenye riziki hapakosi chuki.
All right.
Kwa watu wengi wanabaniwa michongo sehemu tofauti tofauti na katika michongo tofauti tofauti.
All right.
Yeah, so niliimba kwa ajili ya watu wote ambao wanabaniwa michongo na wale wanaobana michongo so fresh.
Okay.
Bana, rais wa kitaa amesikika hapo kwenye maisha, alafu rais wa kitaa mwenyewe anayezungumzia mtaani nadra sana kumuona mtaani. Chino Kid umefanya naye ngoma na hata simu zake pia tunapiga sana simu bana, haziiti hazikamati kabisa na hiyo mitego.
Yeah.
Imekuwa rahisi kiasi gani kumpata na kumweka kwenye hii ngoma pia?
Kwa sababu pachangu si tuko watatu. Yuko Stan Bakora, mimi na yeye.
Kuna wewe?
Okay?
Tumefanana. Kwa hiyo mimi kumpata usiulize ni rahisi sana.
Simple sana.
Sababu nishaitwa sana Nay wa Mitego.
Mtaani. Zilishatokea zile za Timbulo kufanya shows. Of course Alikiba alizungumza mwenyewe Timbulo kufanya shows kwa sababu ana muonekano wa kufanana kama Alikiba.
Yeah. Yeah.
Piga zile chakachaka tua sana nyingi hizo.
Yeah.
Kuna advantage yoyote ambayo ulisha kuipata kwa kufananishwa na Nay wa Mitego?
Hapana, ila nishawahi kupata advantage kwa kufananishwa na Country.
Country Boy.
Yes.
Ilikuwaje hiyo?
Nililetewa flash yake, kamaliza show mimi nikaletewa flash.
Wakidhani wewe ndo country.
Na nikaondoka nayo. Kipindi hicho flash dili.
Okay?
Kamaliza kuperform flash, jamaa kaniletea mimi DJ. Oh, Country, shika flash yako. Mimi nikachukua nikasema.
All right.
Nikaenda kuiuza.
Uliuza shilingi ngapi?
Kipindi hicho flash. Flash hela kipindi hicho. Niliuza kama 20,000. Sasa 20,000 mimi kipindi hicho niko umri kama dogo noma mdogo. Sina matumizi, unajua viazi vyenyewe vya jelo tunanunua watoto wa mtaa mzima.
Oh yeah. All right.
Kiazi kinauzwa shilingi 10.
So harakati za kujitafuta tumeanza way back.
No.
Nilikuwa nakuuliza Febi kuhusiana na umri gani ambao umeanza kutafuta hela yako binafsi.
Way back. Nimeanza kujitafutia.
Yeah.
Ilikuwa umri gani, una umri gani?
Nilikuwa na miaka kama 18 au 17 hivi.
Asla kitambo yani.
Yeah.
Sam.
Yeah.
Umeona vile ambavyo wewe imekuwa rahisi kushirikiana na wasanii wa hip hop, eh? Tumecheza ile na Change Vibe, uko na Stamina Shorwebwenzi hapa na Rais wa Kitani wa Mitego.
Yeah. Yeah.
Imekuwa rahisi kwako kushirikiana na hawa wasanii ambao kidogo kuwaingiza kwenye aina yenu ya muziki ambayo mnaifanya na kwaga ni changamoto. Urahisi wa kufanya kazi na wasanii wa hip hop wewe unautoa wapi?
Watu wa hip hop ni watu OG. Ni watu ambao hata kichwani mwao wenyewe wanasema ni wana psychology. Yaani ni watu ambao wanaweza kukugundua wewe kwa kuangalia tu wakajua ni mtu aina gani.
All right.
Yes, ndio unaona mimi nimepata bahati ya kufanya kina Brother Fidi, kina Brother Stamina. Kwanza ni dogo ambaye alikuwa ananiona tangu zamani nacheza. Na tangu ananiona miaka hiyo na dance mpaka leo niko vile vile.
All right.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja hapo ya wao pia kutoa baraka zao na kuendelea kuniunga mkono kwa kunisupport kwa kufanya ngoma na mimi. Kwa hiyo haikuwa ngumu kwa sababu wanamsupport dogo ambaye walikuwa wanaishi naye vizuri kabla hajaanza muziki.
All right.
Yeah.
Nimesema hivyo kwa sababu pia nimekuona kwenye video ya Mwana FA, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma.
Yes. Yeah.
Waendelea tu.
Yeah.
Imetoka miaka kama 5 hivi imepita nyuma.
Yeah.
Na yenyewe ile ilikuwaje wewe mpaka ukatokea kwenye ile video ni hip hop, afu back in those days ulikuwa ni dancer, unajua zile. Ilikuwaje ukatokea kwenye ile ngoma?
Unajua mimi ni mtu ambaye pia napenda sana hip hop, nyimbo za hip hop.
Okay.
Na ndio maana ukiangalia ukifuatilia hata ngoma zangu, flow zangu nyingi mimi ni za hip hop. Au yes, au mada zangu nyingi za kwenye nyimbo kama oya masela, watu ni vitu vya
Wananiita wanamani. Yeah.
Vya hip hop.
hip hop. Kwa hiyo hiyo inanifanya mimi nilikuwa najiweka pia karibu nao sana, na nilikuwa nikipata pia opportunity za kufanya nao kazi, nilikuwa nazitumia vizuri.
Kwa kuheshimu ile nafasi ambayo nimeipata. Kwa hiyo my brother Mwana FA, nakumbuka ilikuwa siku nzuri sana kipindi kile tunashoot video. Tulianza mazoezi, baadaye tukaja kushoot na ilikuwa siku bora sana na tulifurahi, tuliishi vizuri na mpaka leo hii ananikumbuka.
Ilikuwa ni deal ama unamsupport Biggie?
Ilikuwa deal. Anskana kipindi hicho, brother Anskana ndio alikuwa ananiweka mjini.
Alright.
Okay.
Kila video nachukua wale wadogo zangu wale, kipindi hicho ndo napeleka timu. Kila video napeleka timu.
Kwanza.
Yes.
Okay, na ilikulipa bei gani?
Sikumbuki kiukweli, lakini tulilipwa hela nzuri tu. Yeah.
Alright.
Yeah. Namshukuru my brother bwana Mwana FA. Amenyooka sana.
Amepush kwa namna yake.
Yes, alinyooka sana.
Yeah, nitakuwa mchoyo wa fadhila pia kuzungumza kwamba we binafsi hii kauli sasa inatoka kwako.
Yeah.
Na kumezesha hii kauli kwamba itakuwa ni mchoyo wa fadhila kutowashukuru brothers kwa kuku uplift pia kwenye game yako kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Sitaki kuita ni upepo au inakuwaje, kwa sababu ni nadra sana kuona generations ambazo generation iliyopita kidogo, nazungumzia miaka 10 15, kudeal na watu wapya.
Yeah.
Yaani hiyo sio kawaida kabisa. Lakini wewe umefanikiwa hiyo pia.
Uko sahihi.
Umecross border na wasanii wengi ambao tunaona pale juu.
Yeah.
Ukimtoa Mwana FA pia Alikiba huyu hapa, Diamond Platnumz pia.
Yeah. Yeah.
Unahisi Chino ana uspecial gani tofauti na wasanii wengine kwenye hili swala?
Special Chino ni upendo na kuishi. Yaani maisha yangu ya ukarimu wangu ndio maisha yangu. Sio kitu ambacho nakiigiza au sio kitu nakifanya kwa sababu nataka kitu fulani.
Alright.
Yaani haya mimi ni maisha yangu kwamba nimechagua kuishi
Kwa upendo.
kwa upendo, nimechagua kuishi kwa kuwa tu, yani wenyewe wanasemaje, humble, humble, yes, yeah, nimeamua tu kuto kujikweza, kuishi kwa kujikweza sio kitu ambacho nimekichagua kwa sababu naishi hivi kwa kuto kujikweza, naishi kwa kujishusha, lakini kila kitu changu kinaenda vizuri na sina tatizo na mtu.
Humble, eh. Alright.
Yeah.
Bana, feedback ya Homecoming ilikuwa vipi? Kwa sababu niliona nyomi la watu pia, vibe la kutosha, kina Tommy Flavour na nini, ndo familia ile ile ya kina Kiba pia.
Yeah. Yeah.
Feedback yake ilikuwaje?
Feedback yake namshukuru Mungu, watu walikuwa wengi sana. Kujaza watu 10,000 sio mchezo mzee.
Yeah.
Afu ndo event yangu, yani nasema event eh?
Event.
Event.
Yes, event yangu ya kwanza nikiwa nimeandaa mwenyewe, afu ilikuwa ndo kwanza ina wiki mbili anta eh?
Yeah.
Wiki mbili tu iweze amini ile show promotion tumeikazia. Kwa hiyo hatukuwa tumejiandaa vizuri kipromotion, lakini upendo wa watu ulikuwa mkubwa na deni kule wenyewe wanataka mwaka huu tena, wanaitaka tena. Yeah, kwa hiyo tutahakikisha inakuwepo.
Yeah.
Alright.
Yeah.
Vibe limekuwa jingi sana na nataka nifahamu kwenye upande wa selection ya, najua una catalog ya kutosha. Unapokuwa unaenda kwenye stage, unaenda kufanya show kubwa kama hii ya kwako Homecoming, lakini pia shows nyingine ambazo huwa unapata invitation.
Yeah.
Huwa unazingatia kitu gani? Kwa sababu tunafahamu ukiwa una dance alafu pia unaimba, obvious muziki unaujua kwamba nikienda hapa naenda kuamsha mashabiki ambao mimi nawafuatilia ama wananifuatilia mimi.
Yeah. Yeah.
Katalogi yako unaizingatia kitu gani? Na huwa inakupa ugumu kiasi gani kufanya selection?
Mimi cha kwanza watu wangu. Yaani kama unavyoniangalia mimi na watu wangu wabidi waangaliwe katika quality hiyo hiyo, kwa sababu wao pia ndo sababu ya mimi kukamilisha hilo ambalo wewe umeniitia. Kwa hiyo yes, yeah, watu yoyote, yani kamera, we meneja ambaye niko naye hiyo sehemu, bouncer, inabidi tukae sehemu moja.
Hapo nazungumzia dancers wako, camera person wako na nini.
Treatment inayopata mimi na wao waipate hiyo hiyo, wote tuipate kwa pamoja, kwa sababu kuna wengine wana focus na wewe tu, watu wako wanaona kama ni watu extra, wakati wao pia wana umuhimu kwangu mimi, na ndio maana niko nao muda wote, na ndio maana nimekuja nao.
Alright.
Yeah.
So hiko ndio kitu ambacho unazingatia.
Yes, sana. Yaani sio
Kwenye catalog sasa, selection ya nyimbo nazungumzia, inakupa inakupa ugumu kiasi gani kwamba Chino naandaa playlist hapa kuanzia labda supu huku nitoke Swigi Bela wapi, inakutesa kiasi gani?
unasemea selection ya nyimbo.
Au ni swala la DJ Waya tu anamalizana nalo?
Yaani sio la DJ Waya. Mimi unajua, kumbukeni mimi ni dancer.
Nakuelewa.
Na mimi ndo nilikuwa mpanga show. Mimi nilikuwa na arrange show zote katika show zote za Marioo. Mimi ndo napanga, inaanza nyimbo hii inafuata nyimbo hii.
Alright.
Kwa hiyo yani mimi pale nakuwa kama nakunywa maji tu. Najua wewe nipindue hichi, niweke hichi. Yaani na lazima ukubali. Yaani una data, tunaangalia una enjoy tu. Yes, kwa sababu pale mimi ndo nyumbani kwangu, stejini mimi ndo nyumbani kwangu.
Alright.
Muda wa show mimi ndo vitu vyangu.
Ndo kazini kwako.
Yes.
Anyway, Tunazungumzia homecoming bado. Hongera sana kwa kufanikisha lile jambo kwa sababu ni kubwa na umesema ni show yako ya kwanza. Kwenye CV yako utaiweka hiyo like nisha kufanya kitu kama hiki hapa.
Yeah. Yeah.
Kwenye selection ya wasanii ambao ulitamani wakusindikize, nini hasa ulikizingatia kwao pia?
Yeah. Cha kwanza namshukuru Mungu katika wasanii wote ambao waona ni wasanii ambao walikuwa wenyewe yani unajua, yes, yeah, na hiyo kutokana na mimi ambavyo naishi kwa kumheshimu kila mtu.
Wamependa wenyewe, alright?
Yes, na naamini kwenye hilo ndo zuri zaidi kwenye maisha yangu, kwa sababu unaona kitu kama kile ni kigumu mzee kwa organize kumforce mtu kwenye ratiba, wewe tunakuhitaji huku, lakini huwezi amini ile ule wengine walikuja, mimi niko pale, wamekuja bila mimi kujua wala kuniambia Chino nakuja, wala mafuta yangu wala kitu chochote, kama shout out kina brother Kusa,
Bila hata kujua.
Yeah.
au sio bwana? My brother Darasa mwenyewe alikuwa anataka kuja, mimi ndio ibidi brother,
Usije huku au?
Usije.
usije brother, kwa sababu watu ni wengi sana. Anataka kuja, mimi nakuja Chino mdogo wangu.
Yeah.
Bro, nakuheshimu sana, alama yako kubwa sana kwenye moyo wangu, au sio bwana? Kwa hiyo wakati mwingine pumzika,
Alright.
Kitu gani kilikufanya usimruhusu Darasa aje kwenye show yako?
kwa sababu watu walishakuwa wengi sana, wengi sana.
List ya wasanii.
Ilikuwa kubwa sana. Wewe uliona ile list?
Of course.
List ilikuwa ndefu.
Wengi sana. Kwa hiyo ningemsumbua pia brother Darasa, nikamwomba apumzike, kwa sababu wale waliokuja walikuwa washatosha.
Alright.
Almost kama wasanii wangapi idadi yao?
Walikuwa kama 10 na kitu hivi.
10 na kitu. Natamani kujua wewe na Mavoko ni watu fulani wa karibu sana. Yaani nakumbuka tumekuja kufanya interview last time nyumbani kwako wakati tunaishi Sinza hapo.
Yeah.
Shama Sinza bana.
Na Fabi ana taarifa, mimi sina.
Sasa wewe kwa nini uwe nazo?
Okay.
Mimi ndio lazima niwe nazo. Wewe kwa nini uwe nazo? Sikumuona kwenye homecoming na yalikuwa matarajio ya watu wengi sana kumuona Rich Mavoko pale, yale mambo ya Kitale achezwe pale kwa sababu ni kitu ambayo watu walitamani kuona.
Yeah.
Kwa nini hakuwepo?
Of course alikuwa katika plan ya kuwepo na tulishaongea katika management yake, lakini baadaye tukapata taarifa hatakuwepo hiyo siku. Kwa hiyo tukuweza kulazimisha, ila ilikuwa ni muhimu sana awepo, na nilimtafuta na nilitaka awepo.
Alright.
Management ndio ilikupa taarifa kwamba hataweza kushiriki.
Yes, management.
No, walieleza sababu?
Sababu yote.
Sasa huwezi kujaji hapo. Ukijaji sasa hapo unakuwa unataka vitu vingine, aidha labda umemind. Wewe inakuaje? Sasa mimi kawaida.
Yeah, sure. Uka kawaida.
Kwa hiyo walitikia tu fresh mwanetu.
Huwezi.
Tuondoke.
Kwa hizi za chini chini kwamba Chino na Rich Mavoko hazichomi tena fresh na nini?
Kivipi sasa hizo? Au umezisikia wapi?
Zipo chini chini. Si unajua hizi ndo kazi zetu hizi.
Hapana bwana. Za chini chini unajua nasambaa mengi. Kuna hadi moja nasambaa naambiwa na mtoto mimi.
Na hujui.
Mwingine. Na hiyo pia ipo hiyo.
Aona ipangue hiyo chini.
Jamani, vitu nimejifunza pia, kuna vitu vingi duniani na hasa maisha ya ustaa yana vitu vingi.
Eh? Eh.
Oh yeah.
Unaweza kasambaa kitu ambacho wewe mwenyewe ukijui wala hujawahi kukisikia.
For real.
Na kama huna akili unaweza ukapaniki, lakini hamna hiyo kitu na iwezi kutokea. Hamna mdogo anaweza kugombana kaka yake hata siku moja.
Alright. So when Rich Mavoko, everything is okay.
Okay.
Watu wametuona sana. Juzi juzi tu hapa pia tulikuwa pamoja. Ni brother yangu. Yeah.
Alright.
Bana, leo tunakata mzizi wa fitna wote ambao unahisi wewe unauzungumza kama tetesi. Chino yuko hapa, hatuwezi kumzungumzia kama tunasikilizana live kutokea pande za Mwanza ni 92.1. Shout out pia kwako kwa sababu tunakwenda kulianza sala hip hop sasa hivi. Chino amesema yeye anapenda hip hop pia.
Hip hop.
Atatuambia kama kuna maa ambayo anayasikiliza pia au wasanii ambao anakubali, atatuchania hapa pia. Unaweza kuchana?
Vitu vyake hivyo.
Kuchana unaweza kuchana?
Kuchana naweza lakini kwa Kiingereza tu.
Tukirudi Chino inabidi aje atuchanie kwa Kiingereza, au sio? Sikiliza Planet Bongo live and direct kutoka pande za Dar es Salaam hapa Mikocheni. Tuko na Chino Kid kama kawa, your boy local but pure pure magic, niko hapa. Lakini pia February Omari yuko hapa, DJ Sama the Party Monster DJ yuko hapa pia. Bana Chino, ulituambia unachana eh? Kwa Kiingereza. Sasa hii beat unaisikia?
Kwa mnataka nipite hii? Okay, sawa.
Tanzania.
Yo. Everybody. Everybody, yeah.
Hey.
West Barbara si west big pass. We see kwa brother sita na bwa se bro.
Asa mbona kama Kizulu hicho mzee wangu?
Mimi mwenyewe nimesikia kama Kizulu kweli.
Eh?
Kama sio Kizulu Kichosa.
Nimesikia kama Kizulu hicho mzee wangu.
Kisosha sio.
Bila jana hapa dogo anacheka. I'm not afraid, not afraid.
Fukuza kazi. Ehe.
Everybody, everybody, I'm take my way, I'm see I'm together, new flow, I'm not together, mix flow.
Everybody make my way. Whatever so, whatever weather.
Okay. Okay, okay, okay.
Twende.
First money was the brush. I'm see gonna go to buy.
Hey.
We see more Russia, we see kama Rasta, I mean Rosa kama we see kama many fata.
Hey.
We wanna we see wanna kiss for you.
Chino.
We see gonna was wanna break more you. I see on your west, I see on the west, east and the west, mix on the west.
One man. West. West. East.
I bet you some of that come for so fast.
Hey.
We see kama sata, we see mana fast.
Hey. Ah. Utaua Chino. We Chino utaua.
Oya. Kikubwa mashabiki unao. Nimeona makofi kwa brother tena mazito kabisa.
Sasa show za hip hop pia tunazo.
Sasa kaelewa nini?
Simu zinaanza kuita sasa hivi, promoters wanaita. So ukiwapigia mapiano umesikia hata Nay na Stamina wamesema pia.
Mimi napiga na ngeli tu.
Yeah, noma sana. Sasa mimi nipe list yako ya wasanii wa hip hop ambao unawasikiliza na kufuatilia pia.
Kiukweli ni wengi, wengi sana. Yeah, brother Stamina, DQ, Darasa, Joe McCain, kuna my brother kutoka home, Nacha, nani mwanangu wa Shinyanga, nani anaitwa yule?
Anaitwa nani yule mwanetu? Bando.
Bando, kuna Manengo, kuna my brother Country Wizzy, Mbuzi,
Pacha yako kabisa, Mbuzi YL.
Mbuzi, maana nitaja Mbuzi.
Lazima aite. Kitu gani unakipenda kwa Mbuzi?
Ni rapper. Unajua nimeamini kila kitu, mtu yeyote unayemuona bora, mtu yeyote unayemuona bora ana hekima na yuko vizuri kichwani, ana hekima na utashi kichwani, ndio maana anakuwa bora. Mbuzi ni rapper ambaye amejijua yeye ni nani na biashara yake ni wakina nani, unanielewa sijui.
Okay.
Na ndio maana umemkuta akirap na akiwa bado anawakilisha mpaka sasa hivi.
Yeah.
Ushanielewa, anafanya vizuri mpaka dakika hii. Mbuzi ni msanii ambaye anaweza pia asitoe nyimbo muda mrefu, lakini thamani yake ikawa bado iko pale pale.
Pale pale hapo.
So unanielewa sijui. Na nafikiri kutokana na hekima ambayo yuko nao, kama unavyoona ambavyo ana respect alipotoka, anamheshimu my brother Country Boy, anamfanya mtu ambaye amemfanya yuko pale, anahakikisha amwangushi, lakini amsababishi kumpa maumivu.
Yeah.
Unanielewa sijui.
Alright.
Ilikuwa ni mbaya Mbuzi ingekuwa ni moja kati ya mtu ambaye anampa maumivu brother Country kwa kuto kumheshimu, kwa kuto kuthamini kile ambacho amekiwekeza kwake, lakini anamfanya my brother ana feel proud, au sio?
Yeah.
Mbuzi yo, unapoonekana wewe, mimi inanipa heshima, au sio bwana?
Upo. Yeah.
So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho na appreciate sana.
Kwa mbuzi.
The same pia hata kuna madogo wawili ambao sasa hivi jawabu nawagombanisha sana.
Nani tena?
Asi dogo Sergeant si na Pateni sijui.
Yeah.
Nimepata nafasi ya kumsikiliza leo interview za yule dogo Pateni.
Pattern.
Yeah.
Anaonekana ni dogo mmoja ambaye yuko smart sana. Unanielewa sijui.
No, all right.
Nakuelewa?
Na ndio maana pia anaonekana na talent kubwa. Unanielewa?
Okay.
Hakuna kitu muhimu kama kujitambua. Kujitambua ndio kitu muhimu sana. Ustaa na vitu vingine vyote vinakujaga, lakini kama hujajitambua, hiyo inakuwa mtihani mkubwa sana. Unaweza ukawa mzigo kwako.
Yeah, let's talk about this.
Hata mafanikio unachelewa kwa nani kuyafikia.
Yeah.
Bana Chino, let's talk about this kwa sababu tumezungumzia show yako Homecoming pale Morogoro, umekiwasha fresh.
Yeah.
Lakini pia simu zimeita kwa brothers, umetokea kwenye matamasha yao pia pande za Zenji pale Kendo, au sio?
Yeah.
Umekiwasha sana pale kwa Alikiba. By the way, big shout out sana pia kwa Kiba kwa kutimiza miaka yake miongo miwili of course kwenye game. It's not a joke by the way.
20. Yeah, yeah.
Wakati tambara lako linaita hapa kwamba King anasema oya Chino nakuhitaji kwenye show pale. Moment ilikuwaje?
Ilikuwa sawa tu kwa sababu ni brother. Yeah. Haina doubt hiyo. Yeah. Haina doubt, nilikuwa ready kwa kwenda na kufanya kile ambacho natakiwa nifanye, kwa sababu sio kila mtu pia anaweza akapata nafasi ile, au sio kila mtu alipata nafasi ya kuwa Zanzibar katika ile siku yake muhimu. Na ukizingatia ni siku yake muhimu, ni miaka 20 mzee. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na niliona the way ambavyo amenithamini, na nipo kwenye maisha yake na nipo kwenye familia yake. Mmoja kati ya mtu kwenye familia yake, ndio maana akanikumbuka. Kaona hii siku muhimu, Lazima mdogo wangu Chino awepo.
Sasa umeona hiyo wanavyozungumza wewe? Kuna watu ambao wameshiriki safari ya Alikiba tangu wanaanza game, wanatajwa watu wengi kama kina Jilava na watu wengine ambao kwa haraka haraka unajua kila mtu akosi kutoa feelings zake, wanasema kwamba wali deserve kuwepo pale, lakini pia Chino Kid pengine watu hawajui historia yako ama background yako na Alikiba, lakini wamekuona pale kama ile ni kama special fulani hivi kwako wewe.
Yeah. Yes. Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho kipo kati yako wewe na Alikiba special mpaka hata wale ambao walishiriki kwenye safari ya muziki wa Alikiba miaka yake 20 baadhi yao pia hawakutokea pale?
Kwa mimi sikuona special sana, lakini nimeheshimu kwa sababu hata wale ambao wakuwepo na walitoka nao mbali ni pia ni special vile vile.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo siwezi kujiona eti mimi special kuliko wao ndio maana mimi nikawepo, wao hawapo. Hapana. Ila nafikiri katika tu kuchanganya, kwa sababu wale ni watu ambao wameishi nao maisha mengi. Inaonekana katika vitu vyake muhimu vingi walikuwepo. Sasa hivi ana miaka 20. Kwa sisi wadogo nao tupate nafasi ambao anatupenda na anatuangalia kwa sasa hivi. Kwa hiyo sitaki nichukulie kwa wale ambao wakuwepo wajisikie vibaya.
Yeah.
Ila naamini wao pia wana vitu vingi walifanya naye. Uamuzi aliofanya kutuweka sisi kwa sasa hivi pia ni mzuri, kwa sababu sisi ndio wa sasa hivi, hatuwezi kumfaidi tena. Huu ndio mwaka 20. Unanielewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo ndio na sisi muda wetu wa kumfaidi kaka yetu, wa kuwepo naye katika vitu vyake. Kwa hata hivyo nilikutana na kaka zangu wengi pale, Abi Skills nilikutana naye kule, King 5 nilikutana naye kule, na watu wengi ambao ametoka nao mbali niliwaona kule.
Yeah, the skills, yeah. Dully Sykes pia.
Yes, my brother Dula.
Basi Febi akawa ananiambia bora kama Chino alikuwa amepania sana hivi, anapiga sana live yani Zenji pale. Afu swaiba wake watu walimrushia sana maneno kuhusiana na Tuzo na Stress pale kupiga live.
Sio sweba yangu huyo boss nimemtaja.
Ya bosi wako Marioo.
Marioo mnamzungumzia?
Unajua kile ni kitu cha kwanza kilikuwa hakijawahi kufanyika hapa. Kwa mimi naweza kwa mimi ndashusha lawama kwa wale wenye stress wale.
Waandaji.
Hawakujua upepo unaenda wapi wa muziki, wakaweka muziki sehemu ya baridi ambapo upepo jioni unaenda sehemu nyingine.
Upande huo huo huko.
Na unajua kilichowaponza kipindi wanafunga stage wa kushirikisha wenyeji kujua kwamba hapa jioni upepo unakuwa unapiga wapi. Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnasikia, mnaona kama mnasikia vibaya, lakini alikuwa anaimba vizuri kwa sababu upepo unaenda hivi. Kwa masikio yakakamana pinda na upepo, muziki kama unaenda.
Umepinda hivi.
Lakini hakuwa amekosea na hajawahi kukosea katika kuimba live.
All right.
Ila muziki ulivyofungwa na upepo ile eneo hawakutarget kuweka stage kwa huku, upepo uangalie huku ili muziki anavyoimba yeye live.
Pia uende huko. All right. Mazoezi ya kuimba live uliyafanya kwa muda gani?
Mimi kiukweli mimi nimejiandaa tu. Nilijiandaa katika maisha yangu mimi ni chochote kinaweza katokea. So I will be ready anytime for anything is happen for my life,
All right.
We
Thank you.
because I'm the hustler.
like that.
You are the hustler.
Yes.
That's wonderful.
So yes.
Hustler huyu ameshirikisha wasanii kutokea nje ya Tanzania. Kina Mfana, Dista yule,
Fanaka Bongo.
Mfana Kai, yes, yeah.
kwenye Tiririka ile bonge moja ya ngoma inaenda hivi.
Yeah. Thank you so much.
Tofauti ya kuwashirikisha wasanii wa nje na wasanii wa ndani ambao ushafanya nao kazi iko wapi? Na kitu gani hasa umejifunza mara baada ya kuwashirikisha wale wasanii wa nje ya Tanzania?
Tofauti kwamba kule wenzetu wamelichukulia kwa ukubwa sana, na hii ni kutokana na kaka zetu kuweza kupambania mziki wetu, au sio bwana?
Oh yeah.
Umefanya, umetujengea heshima napotokea pale na mimi ninavyopiga ile chupa la serious, au sio bwana? Niko nao pale, walikuwa wananiona kama sio mtu gani, si nimedondoka kutoka UK, kumbe nimetoka Bongo Maniga, si unajua.
Okay.
Kwa hiyo treatment ilikuwa tofauti, ilikuwa ya heshima sana, na nawashukuru, na inanifanya niendelee kufanya kazi nyingi pia kutoka huko, kwa sababu unajua wenzetu nao katika mziki wao unazidi kufanya vizuri sasa hivi.
Dakika 10 za maangamizi. Dakika 10.
Yaani mziki wao ni kama kirusi, ukikunasa tu unakuchukua na unazidi kusambaa duniani.
All right.
Kwa hiyo nashukuru walikuwa wakarimu, walikuwa wananisikiliza. Lakini hapa kaka, sasa utafanya ngoma na Blaza Marioo, unaweza kumwelekeza kitu wewe. Kwa hiyo sasa kule kidogo niko najifanya mimi najiacha kidogo. Hey, hey brother, I want to put in this and this and
And this na wanakuelewa.
Na wameona kaka tuka UK, ehe.
okay, okay. Okay, my dog, okay, my king. I mean, yes, we can do it this, then you organizing for the this, then you can plant this.
Tofauti na huku huwezi ukamwambia Marioo like hivi.
Kwa nini umenitolea Marioo mfano kwamba huwezi kumrekebisha chochote?
Bosi
Bosi anashauriwa pia.
kwa mtazamo wake.
Kuna aina ya ushauri, unaweza kumshauri, lakini kuna kitu nakiona sasa huyu mtu kanizidi vitu vingi. Ukizungumzia huyo mtu ni mbaya kwenye mziki.
Yeah.
Unanielewa, mbaya kwenye timing ya sound. Yani ni mtu ambaye, yani mimi namuitaga engineer wa mziki. Kwa sababu
Okay.
Alright.
anaweza katoa, yani anaweza katoa hit song dakika o na ikawa, yani ni jamaa ana talent, Mungu kamuumba na talent. Kama mimi nilivyoumbwa talent ya kucheza, yule mjomba ana talent ya kutengeneza muziki.
Marioo.
Yeah.
Hivi zile location ambazo umetumia kutengeneza Tiririka ni mtaani sana nimeona na nini. Umegharimia shilingi ngapi kuzilipia?
Ni hela nyingi, but I don't want to say because I want to see more and more people. You can, you see now everyone is coming like, you can do it for music, dance, a lot of dance. Yes, me I like this because if I say, it's not easy, it's everyone, yes, everyone angeogopa, singeweza
It's very tough.
Kwamba utakatisha tamaa.
kujiongeza. Yes, so I want anyone you can do it because tukiwa wengi na wote tunafanya vizuri na wote tunapush, huwezi jua yupi ataanza kwenda atawavuta wenzie. Na tabia ya mtu ukienda ufuti wenzio, you are crocodile.
Wewe ni mamba, au sio? By the way, shout sana kwa Dudu Baya. Bana.